Kumekuwa na tatizo kidogo la baadhi ya viongozi wa vijiji vyetu, na ni wote wa serikali, lakini na baadhi ya wengine upande wa chama, kutotaka kuzingatia ile sheria ya matumizi ya maji, ya watumiaji maji. Tunajua huko nyuma tulikuwa na jumuia za maji ambazo zilianzishwa na jamii yetu. Nyingi zilianzishwa na jamii ambazo zinazunguka katika maeneo. Lakini hivi karibuni serikali imekuja na sheria ya watumiaji wa maji ambayo sasa zile mamlaka za jamii zote ambazo zilikuwa zikiendesha shughuli zake zinatakiwa kufanya kazi chini ya taratibu za serikali, lakini chini ya mamlaka ya maji vijijini RUWASA. Sasa kumekuwa na ugumu kidogo kuendana na hii sheria. Ndio maana unakuta baadhi ya sehemu RUWASA wanakwenda wanajaribu kuelezea kwamba sasa hivi mnatakiwa kwenda kwa utaratibu huu. Wanatakiwa kutafuta viongozi wa kuendesha hizo jumuiya, kwa mfano muhasibu na wengine. Lakini utaratibu wa sasa hivi ni kwamba kwenye zile jumuiya lazima watu wapate control number. Lakini kuna sehemu nyingine kumekuwa na ugumu mkubwa wa viongozi wa maeneo hayo kuelewa. Nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwaomba sana sisi waheshimiwa madiwani, lakini na baadhi ya viongozi wengine ambao wamehudhuria baraza hili, tunapofanya mikutano yetu, tunapokutana na viongozi hawa, tujaribu kuelezea vizuri. Kama hatuelewi vizuri, basi tuwaite wataalamu wa RUWASA waje watoe ufafanuzi vizuri. Zile jumuiya zote zinatakiwa ziingie kwenye utaratibu wa serikali kufanya kazi chini ya RUWASA.